Samani jamani, na wasamani, naomba tuongee kitu kimoja. Kaboje gensi mbali ya goba. We dada jamani, simani, we ni dini gani kwanza? Nisije nikawa naongea vitu ambavyo havielewi. We ni dini gani?
Christian.
Sasa Mkristo hujui kama imeandikwa kabisa tuwaheshimu wazee. Wewe mbona unalala nao? Yaani kuliko kuwaheshimu tena sasa umevuka kuwaheshimu na unalala nao, unatembea nao. Huyu ni nani huyu kinyampasira kila siku anapita hapa huyu mzee? Ana familia yake huko.
Nisikilize. Umeongea, nimekusikiliza sana. Hivi wewe una kitu gani? Mtu wenyewe mwembamba, hata nyama una, umekaa fimbo ya pulu. Utanisaidia nini? Huyu unaona ana minyama hata nikifia kwenye kifua chake ina shida. Hebu geuka mama kuangalia. Geuka mama, geuka. Cheki zigo. Cheki zigo. Cheki zigo. Wewe unalo kama hili? Nikifia hapa mimi nakuwa halali, mvi kufia kwenye kidonda hapa nikifa miaka sina shida. Wewe utanipa nini wewe? Nyama una. Mungu wenyewe kama fimbo ya pulu. Eh? Huyu mimi sio mwanangu. Huyu ananilea. Na sisi wazee tunajua kuwekeza vitu kama hivi.
Sasa huyu asije kuwa mwanao kivipi? Huyu mwenyewe amekaa hapo mtoto 2000 achi babake alipotelea wapi? Kama wewe ndiye babake. Nakuuliza.
Mimi si babake. Mimi hapa naekeza, natoa hela. Toto kama hili, cheki ziwa konzi. Wewe hilo limelala kama ndala bwana, kama unaonyesha watoto yatima. Tuondoke mama. Tingisha bodi mama.
Yaani anakudanganya maskini.
Cheki mama. Kwa heri mama.
Kitoto kidogo kinaendekeza njaa na utakufa vibaya.
Utakufa wewe.
Kutembea na wazee badala utafute vijana wenzako. Ndio maana kitoto cha 2000 kinaonekana kina mwili wa 95. Kwa sababu ya kutembea na hicho kizee kitakuja kikufia uende kukaa mahakamani na watoto wake. Kaburangane. Yaani hivi njaa hiki. Na wapiga mawe siku mkipita hapo. Au ni waripoti serikalini jamani.